Kumwambie karibu kwenye ibada ya leo. Nilikuwa nikiongea kuhusu uongozi na nguvu ya kiongozi katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anainua watu ili waweze kuwa viongozi, na ili uweze kuongoza au uweze kuweza kutandawaa, ni lazima usimame katika nafasi ya kufanya vitu ambavyo wengine hawajaweza kufanya. Amen. Amen. Na nimefundisha vingi, sitaki kurudi huko nyuma kwa sababu ya muda. Nataka niendelee mbele na kile ambacho Mungu anaenda kutuzungumzisha siku ya leo. Amina. Leo nitazungumza kwa kama pointi mbili kwa Mungu akiniwezesha. Ya kwanza nitakuwa nikizungumza viongozi ni watu wanao set standard. Viongozi, kiongozi, nilikuwa naelezea kiongozi ni nani kama mnakumbuka, nami ninaendelea kuzungumza juu ya uongozi. Kiongozi ni mtu anaye set standard, ni mtu anayechora mstari wa namna mambo yanatakiwa yakae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema pasipo maono watu wangu huangamia, lakini maandiko mengine yanasema pasipo maono watu wangu huacha kujizuia. Huacha kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mstari unaochorwa ili kuonyesha ni kiwango gani tunaweza tukaenda na kiwango gani hatuwezi kuzidi ni kiongozi na maono. Na tunajua Mungu akitaka kufanya jambo duniani huzungumza na mwanadamu naye humpa nini? Maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto, kila ambaye ataongelea maono hapa ndani anaongelea maono kama ni ya kwake, lakini kimsingi mbeba maono sio ya kwake. Mbeba maono amebeba vitu vya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utamsikia mtu anataka maono yako, unataka kuwa nani? Maono yangu mimi ni kuwa mfanyabiashara maarufu. Alafu Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona uongozi au maono yanapokuja yanakuja kukusukuma kuchora mstari katika eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine maono yao ni kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitakuuliza, ukishaolewa ili iweje? Ili nizae, ukishazaa ili iweje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima katika kila tunachokifanya kunakuwa na maono, na lengo la hayo maono ni sisi kuchora mstari wa mahali ambako watu wanatakiwa watembee au wafanye, ambao tunasema kwa Kiingereza tuna set standard. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania sura ya 11 mstari wa 13. Biblia inasema, kama mnajua, Waibrania ni kitabu ambacho kinazungumzia watu ambao Biblia inawatambua kama viongozi waliotembea katika eneo kubwa la kufanya mambo kutokea kupitia nini? Imani. Kwa hiyo tunasema this is the wall of fame. Huu ndio ukuta unaoonyesha watu waliofanya mambo katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hapo mstari wa 13 anasema hawa wote wakafa katika nini? Imani. Hapo anasema wasijazipokea au wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Unaona, kiongozi tukisema una set standard haimaanishi kwamba wewe ukiwepo kuna vitu ambavyo unavifanyia kazi utaviona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuwa unatenda kazi ya uongozi, kuna vitu unaweza ukaviacha, na utagundua wa viongozi wengi hata mara nyingi wanatambulika baada ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano leo tukiangalia Tanzania, kuna watu ambao waliwahi kumpinga rais wetu ambaye ni rais wa kwanza Tanzania, Nyerere. Hawakumuelewa kabisa kwa sababu kuna mahali alikuwa na set nini? Standard. Sasa leo tukija kuongea kuhusu siasa, tukitaka kuangalia ni kitu gani sahihi kuhusu siasa, lazima turejelee kile ambacho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati ambaye alifanya na kuviandaa. Kwa utaona kila ikifika kipindi cha uchaguzi kama hivi, utasikia usemi wake, nukuu zake, si ndio? Kwa sababu watu wanarudi kukumbuka kwamba kuna mtu aliwahi kuset standard, lakini wakati huyo mtu ana set standard ilikuwa hata haieleweki au saa nyingine haonekani kama anafanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa viongozi Wana set standard. Na unaona kwamba hawa ambao walikufa katika imani, ambao wanaandikwa katika kitabu hichi, hata wengine hawakukipokea kile walichokuwa wanafanya nini? Wanakitegemea. Walikiona kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kama wazazi saa nyingine unamsomesha mtoto wako, unapambana na maisha, afu unaona kwa mbali. Saa nyingine unaweza ukaondoka hata usione yale 100% ya mafanikio ambayo uko nayo. Kwa sababu gani? Una set standard. Wewe hujasoma hata shule saa nyingine, au kama ulisoma uliishia kwenye shule za namna fulani, au uliteseka na shule za primary za kawaida. Sisemi kwamba ni mbaya, na tunamshukuru Mungu sasa hivi zimetengenezwa zimekuwa bora sana, lakini nasemea tu kwa hadhi tu ile ambao watu wanaichukulia kwa nje kwamba shule za Kiingereza international school zinaonekana kama ni shule za ubora fulani, lakini kwa sababu wewe hukuweza kuongea Kiingereza kama vile, kwa sababu hukupata hiyo nafasi ya kusoma shule za Kiingereza hivyo na zenye elimu za namna hiyo, umejikita kuhakikisha kwamba uko tayari kuuza wanyama, kufanya chochote kile ili hawa watoto waende kwenye hiyo level. Una set nini? Standard. Lakini yamkini mpaka unaondoka unaweza usione au usivune. Tunaomba Mungu neema ya kuvuna yale ambao watoto wetu wameyafanya, lakini mara nyingi unapoondoka wengi wanajikuta hawajayafikia kuyapokea au kula mema hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nikasema kiongozi ni mtu anafanya nini? Anachora mstari au ana set standard. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea mstari wa 32 mpaka ule mstari wa 40, anaendelea anasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki. Sasa hapa inaanza kuongelea kiongozi anafanya nini. Anasema walifanya nini? Walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Sasa Danieli haonekani kama ye ni kiongozi, lakini hapa anatambulika kama nani? Kiongozi. Kwa sababu gani? Aliset standard, alionyesha mfano. Wakati watu wengine walikubali kuabudu miungu, wakati watu wengine waliponyimwa kuomba, yeye alienda kinyume na mfalme, akaendelea kufanya nini? Ibada. Na kwa sababu hiyo akajikuta ameingia kwenye shimo. Sijui nikuulize wewe Mkristo mwenzangu, hakuna mara kwenye maisha yako kwa sababu ya kutenda mema umeingia kwenye changamoto? Bwana Yesu asifiwe. Umetenda mema na lengo lako ilikuwa ni kubarikiwa na kuona baraka ya Mungu. Kama Danieli angekuwa analalamika kule anasema, Mungu, lakini mimi nimeomba, umeniachaje mpaka leo? Na kwa sababu hajajua kitu gani kitatokea kwenye tundu la simba. Kwa hiyo ingekuwa kwa mtu mwingine kama hapa Mkristo angekuwa analalamika kwamba imekuwaje Mungu nimeomba, imekuwaje Mungu na hivi, lakini sasa umeruhusu mpaka naingizwa kwenye shimo la simba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa aliendelea kumheshimu Mungu wake na kuendelea kuchora mstari kwamba nitamwabudu Mungu haijalishi lije nini. Bwana Yesu asifiwe. Vinywa vya simba vilifunga. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaisoma kama hadithi, lakini haikuwa rahisi kama tunavyofikiria. Anasema walizima nguvu za moto. Tunawajua hawa, si ndio? Shadrach, Meshach na Abednego wanasemwa hapa kama viongozi. Hawa walikuwa ni vijana kati ya miaka 12 mpaka 18 wakati wanaingia kwenye umri. Tena nimepeleka mbali sana, nasema ni kati ya miaka 10, 12 mpaka 16, hawakufika 18 wakati wanamwambia mfalme maneno yale aliyomwambia kwamba usijisumbue kwa habari ya kwamba tutaenda au hatuendi. Mungu wetu atatuokoa na huo moto. Kama unatutupa tutupe, lakini hata asipotuokoa hatuwezi kuinamia sanamu lako. Walikuwa na miaka kati ya 12, hawakuwa watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa napopishana na watu, na nimekuwa nikisema hichi kitu watu hawanielewi. Hekima na maarifa ni sio matokeo ya umeishi umri kiasi gani, ni matokeo ya maamuzi ya mtu binafsi kukua katika Mungu. Kwa mtu anaweza akawa na miaka 6 kama ule mfalme ambaye alikuwa ni wa Israel, ambaye aliongoza nchi ya Israel akiwa na miaka 6. Haikuwa kwa swala la umri, ilikuwa ni swala la nini? Maamuzi ya mtu kukua katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiongozi ni mtu ambaye anachora huo mstari kwa jinsi anaishi na kwa jinsi anafanya mambo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda mbali kutumia Marekani au China au wapi, natumia papa Tanzania, mfano wa watu ambao wamechora mistari, na sitaenda mbali ya Moshi na hapa kanisani. Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa naona labda vyombo vinaweza vikasumbua na ukaanza kuona ibada watu wameanza kugeuka, na umejuaje kwamba vyombo haviko sawa? Kwa sababu kuna mtu alisha set standard ya namna vitu vinatakiwa viimbe. Kwa kuna namna ukisikia unaweza usielewe ni nini hakipo sawa, lakini unajua kuna kitu hakipo sawa kwa sababu kuna mtu amechora mstari. Hata ibada tunazozifanya kuna namna ibada tunaabudu na namna ibada za praise and worship na kiujumla tu ibada nzima ya MTBC, ambapo inakusababisha saa nyingine ukienda kwenye sehemu ambao hawana mifumo ya namna hii unateseka kuabudu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu alikaa na Mungu, naye akasikia sauti ya Mungu, naye akakubali kufanya. Wakati anafanya hakuna mtu alimuelewa kwa nini anafanya, lakini sasa hivi miaka 10 na kitu baadaye watu wakikaa hapa wanaelewa. Na leo imekuwa ni sehemu ya maisha na inaonekana kawaida kwa sababu kuna mtu aliamua kumsikia Mungu ambaye ni baba yetu Bishop Dickson Talitinya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema uongozi, inawezekana wakati unafanya usipate hata support ya kile unachokifanya, na yamkini watu wasikuelewe. Babangu alinifundisha kitu kizuri sana, Bishop amenifundisha kitu kizuri sana, anasemaga, ni siku moja alimwambia baba, naona watu wanaanza kutuelewa. Akanambia, mwanangu, ngoja nikusaidie mapema. Iko hivi, kuna watu wa namna tatu. Kuna watu ambao hawatakuelewa mpaka umefanya na wakaona matokeo ya kile umekifanya. Alafu kuna watu wengine ambao ukiwaelezea tu wamesha kuelewa. Alafu kuna watu hata ukifanya na ukawa na matokeo hawatakuelewa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama kiongozi ni kufanya nini? Kufanya ulichoagizwa. Kwa sababu wapo ambao hata ukiwa na matokeo hawatakuelewa. Wapo ambao baada ya kuona matokeo wanasema aha, ndio hicho ulichokuwa unamaanisha. Na kuna wengine ambao ukiwaambia tu picha imekuja kama kina Bezaleli, ambao ukiwaambia tunajenga hivi, anamwambia nimeshaelewa, na anaanza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati unaanza kuset standard haitakuwa rahisi, kwa sababu kuset standard au kuinua viwango vya mambo yanavyotakiwa kufanywa itakulazimu kuvunja, Bwana Yesu asifiwe, yale ambayo yalikuwa yameshazoeleka. Bwana Yesu asifiwe. Mfano huko kwenye mkoa, kwa mfano kama MTBC, tuingie kwenye mkoa ambapo watu wamezoea kwaya. Wewe kueleza praise and worship na kuifanya praise and worship mpaka praise and worship ieleweke itachukua muda. Ilikuwa hivyo hata hapa Moshi. Watu wanakuja wanasema tumekuja kujiunga na kwaya. Mazoezi ya kwaya ni saa ngapi? Hamna kwaya. Sasa mnakuaje kanisa hamna kwaya? Ndio hivyo, ndio kanisa ambalo halina kwaya. Inakuwaje praise and worship inakuwa lisaa, karibia lisaa, dakika 45 mpaka lisaa. Hakuna mtu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoifanya tena na tena na tena, watu wakaanza kuona matokeo, wanaelewa. Na kuna wengine ambao nikuhakikishie, kwa sababu tu ya namna tunafanya mambo, waliamua kwamba wanafanya nini? Wanaondoka kwa sababu hamna kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anasemaje? Wale walio wa kwangu watabaki na mimi, wale wasio wa kwangu watafanya nini? Wataondoka. Kwa kila maono au kila kitu ambacho Mungu anatamani ili uweze kukupai katika mwaka huu, ni lazima ifike mahali ukubali kuwa mtu atakaye set standard. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli watu wote wanapika chakula kama cha kwako, na ni kweli ukiongeza viungo fulani unaongeza gharama ya chakula, lakini kwa sababu unataka uwe wa tofauti na ushike soko, unalazimika kufanya kitu ambacho ni cha tofauti ili kuharibu standard ya mazoea, ili watu wakija wachukue cha kwako na waache vya wengine. Kushindwa kufanya hivyo, hautaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wewe unasema watu hawawezi kunyoa kwa shilingi 25,000. Kuna watu wananyoa kwa shilingi 25,000. Lakini akiangalia vitu ambavyo umempatia kulingana na hiyo bei unaompatia, anashukuru na yuko tayari kufanya kazi nayo. Huwa kuna saluni moja Dodoma, sitahitaji jina, ambapo ilikuwa ukiingia pale umefika tu mama, cha kwanza unachokaribishwa nacho Unawekwa mahali penye AC nzuri ili upoe, wanakupa juice. Alafu gharama ya kuosha nywele ni pamoja na wewe kufumuliwa. Kwa hiyo ukienda pale unajua nikitoa hela yangu ninafumuliwa, ninapewa juisi, ninakaa kwenye eneo lenye baridi vizuri na ninahudumiwa vizuri na wana viti vizuri, afu unaambiwa kwa huduma hii toa 10,000. Hamna mtu atajiuliza mara mbili. Umesha kunywa juisi, umeshapewa huduma zote, unaondoka. Unasema hamna mahali unaweza kwenda tu kuosha nywele na kufumuliwa kwa shilingi 1000. Kuna saluni tu rahisi hapo. Haya, nenda upate hizo huduma zao. Mtu akiinua tu kiwango tayari anaingia kwenye kufanya nini? Kwenye kuoccupy. Kwa hiyo usikubali, kwa mfano nitaongea na Dave ambaye anafanya biashara ya usafirishaji, usikubali chombo chako kiwe vyovyote kwa sababu tu ni chombo, kikae vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengine watashindwa kukuelewa kwa nini unaendesha chombo hichi na umeweka hiki na hiki na wakati ni biashara tu, kwa sababu I'm raising the standard. Mtu akipanda kwenye hii hatotamani kupanda kwenye nyingine. I'm raising the standard. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa viongozi ambao Mungu amewaweka, kiongozi ni mtu ambaye ana set standard na saa nyingine anaiset kwa maumivu. Haleluya. Endelea huko mbele, unaona kwenye maandiko anavyoendelea kusema, anasema walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Kwa maana yake viongozi haimaanishi hata kufika mahali akawa dhaifu. Kwamba anaposukuma kitu haimaanishi afiki mahali akakata tamaa. Lakini unapokata tamaa kwa sababu umekubali wito wa Mungu na unafanya kile ambacho Mungu amekuagiza, Mungu anakutia nguvu wakati wa udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje? Anasema walikimbiza majeshi ya wageni, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Anasema lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Kusoma Biblia Kiingereza inasema hawakukubali msaada. Kwa unafikiria kwamba kwa wewe kukubali kufa kwa ajili ya ufalme wa Mungu ni kupoteza, lakini kwenye ufalme wa Mungu unahesabika kama ni mtu ambaye umefanya nini? Umeset standard. Na hao ndio watakao kuja mahali siku ile unafika mbinguni unasema, Mungu, mimi nilikuwa napitia shida sana ikabidi tu nizingue. Mungu anakuambia, subiri subiri, kuna jopo kubwa la mashahidi, njooni nyinyi mliokataga vichwa huko duniani, njooni. Anasema, je, ulishafika point ya kukata kichwa kama huyo? Hapana. Unageuka mwenyewe unaingia wapi? Kuzimu. Unalalamika, anatokea Stefano. Anaambiwa Stefano njoo, msikia anachokisema huyu. Wameset standard. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale walioyafanya, mbingu ime acknowledge, imewaandika, mbingu imetambua. Kwa kiongozi ni mtu ambaye anaweza kwenda mahali ambako wengine hawawezi, ili tu kuhakikisha anachora mstari. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea mstari unaofuata, walipigwa na mawe. Anasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Mstari wa 36 wanasema wengine walidhihakiwa. Wewe unashangaa, unasema mimi tangia nimeokoka watu wananidharau. Kawaida. Wewe sio wa kwanza, walidhihakiwa huku. Bwana Yesu asifiwe. Walipigwa. Anasema wengine walioka kwenye kufungwa na wengine waliingia kwenye magereza kwa sababu tu wanataka kuinua kiwango, standard ya namna Mungu anatakiwa kuabudiwa, standard ya namna mambo yanatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kiongozi, watu wanafikiria kwamba it is easy, yani ni nafasi inakujaga tu kiolela holela, ni rahisi kuja, lakini ni uongo. Kiongozi lazima atakutana na upingamizi mkubwa, kwa sababu anapoenda kufanya ujenzi na kuset standard, kuna watu ambao walikuwa katika mazoea anawaharibia. Hujai kuingia kwenye ofisi alafu ukawa unafanya kazi mpaka wanakuambia wewe ni msukule nini. Shida sio kwamba wamekuchukia, shida ni kwamba unapofanya wanaonekana wao hawafanyi. Umeraise standard. Kwa hapo bifu inaanza, hasira zinaanza, chuki zinaanza. Kwa nini? Kwa sababu wewe unafanya tofauti na walivyozoea. Wale wamezoea wakikaa pale wanachat na simu, wao wanashangaa kila saa huko unafanya kazi, mara umebeba hichi, umehamisha kile, umefanya hichi. Bosi akija anashangaa mambo mbona ameenda? Nani amefanya? Anakiangalia ni wewe. Unaambia sio umefanya vizuri. Hao wengine wanaambia mnafanyaga nini hapa ofisini? Tayari umeshachokonoa vitu vya watu. Lakini ndo tumeitwa kuset standard. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni aibu. Baba yetu ametoa mfano akasema kuna mtu alimpigia simu akamwambia kwamba nataka unitafutie watu ambao tutafanya nao kazi, lakini usinipe watu waliookoka. Hiyo ni ishara mbaya, kwa sababu tunategemea mtu ambaye ameokoka aset standard ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Mpangilio wa duka lako unatakiwa uwe wa standard ya juu. Usafi wa nyumba, usafi wa jinsi umepanga vitu vyako kwenye duka lazima uwe tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna una rekodi vitu unavyovifanya au biashara unavyoitengeneza lazima iwe standard nyingine. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima kama Wakristo tutoke kwenye ile tu kwamba tunasaidiwa na Roho Mtakatifu na kubali, lakini tuanze kuinua viwango. Nasemaga siku zote kiongozi hajitangazagi, ila matendo yake yanamtangaza. You don't just become a leader, you grow towards leadership. Unakuwa kwenda kwenye uongozi. Yaani watu wakiona standard unayoifanya inasababisha wakuvute uende juu. Na hapa ndo tunapata changamoto hasa kwenye makanisa, tukifika mahali pa kuanza kupanga watu na kuanza kuwapa watu uongozi. Maana mtu anaona, mbona mimi nimetolewa, au mbona mimi nataka kutoka kwenye njia ya uongozi, anawekwa mtu mwingine, kwa sababu ulipowekwa kwenye nafasi yako hujasimama kama unavyotakiwa kuendelea kuset standard, umebweteka. Na kuna mtu anaonekana na potential ya kuset standard. Angalia maofisini wanafanyagaje pia. Mtu anayefanya kwa ubora anafanya nini? Anainuliwa. Mtu anayeleta matokeo anafanya nini? Anainuliwa. Mtu anaye raise standard ya ofisi anapewa kiwango kingine cha kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili uweze kutandawaa na kutamalaki inategemeana vile unavyoinua kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe. Na vile unavyofanya mambo kwa viwango kuliko watu wengine. Anasema mstari unaofuata 38, anasema watu ambao ulimwengu haukuwastahili. Sasa kwa habari hapa juu kuna kupigwa mawe na nini na kufungwa na kila kitu na kuchanwa na misumeno. Ukiangalia, endelea kusoma tu hapo utaona Biblia inasema hivi, kwa kutoa tu ushuhuda ulikuwa unauliwa. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11 pale chini anasema hawakujali, walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda, hawakujali hata uhai wao. Yaani ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema na Kiebrania, walikuwa ukitoa ushuhuda kwamba Yesu amefanya kitu, walikuwa wanakuua. Kwa ndio maana kwa mtu ukimwona amemshinda shetani kwa ushuhuda, maana yake amekubali kushuhudia akijua anaweza kuuliwa kwa ushuhuda aliotoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanaogopa kuwa viongozi au kufanya mambo tofauti kwa sababu hataki nini? Kupitia hizo changamoto. Lakini kama Mungu alivyotuita na kutuweka, ametuita kuweza kuset standard. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ndio maana kiongozi anahitaji kuwa na hekima. Ili uweze kuraise standard, ili uweze kuinua viwango vya mambo yanapofanyika, unahitaji kuwa na nini? Na hekima. Biblia inasema nionyeshe mtu ambaye ana hekima au ni diligent in his working, anafanya kazi kwa bidii, ataenda mbele ya nini? Atawatumikia watu wakuu, sio watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kutumikia watu wakuu, unataka kwenda kwenye level za ukuu, ni lazima uwe na hekima ili uweze ku raise standard. Kwa sababu ili uweze kuinua kiwango unahitaji hekima ya kimungu kujua ufanye nini kwa mahali pale ulipo. Kwa sababu tukiongelea hekima, siongelei tu vitabu unavyovisoma, naongelea uwezo wa kulitumia neno la Mungu kutoa majibu katika eneo lililopo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mika 4, tufungue wote Mika 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema Mika 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Unaweza ukaenda kusoma nyumbani pia zaidi ya hapo. Anasema lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima yote, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi. Mstari wa pili, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima, twende juu mlimani kwa Bwana, Na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana litatoka Yerusalemu. Naye atafanya hukumu kati ya watu wa kabila nyingi, naye atawakemea mataifa wenye nguvu walio mbali, nao watafua panga zao ziwe majembe, yani zitaondolewa ukali, na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, hawatapigana wala hawatajifunza vita tena kamwe, bali wataketi kila mtu chini ya mzabibu wake na chini ya mtini wake, wala hapana mtu atakayewatia hofu, kwa kuwa kinywa cha Bwana wa majeshi kimesema hivi. Kwa maana mataifa yote yatakwenda kila mmoja kwa jina la Mungu wake, na sisi tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele. Sasa tunaonyeshwa picha ya kwamba Sayuni au nyumba ya Mungu itakuwa ni mahali patakapochora standard, patakapoinua viwango ya mambo ambavyo vinafanyika, kiasi kwamba watu wa mataifa watatoka kwenye huko mambo ya dunia kuja kujifunza kwenye kanisa. Tena sio mmoja, watakusanyana makundi makundi kuja kuambiana twende kwenye nyumba ya Bwana. Maana yake watu walio kwenye ufalme wa Mungu wanatakiwa wainue standard kama viongozi kwenye maeneo mbalimbali waliopo na kuanza kuleta utatuzi wa namna ya tofauti, ili kwamba watu wakiwaangalia waulize nyinyi mnatokea wapi, alafu wajikute wanataka kuja Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika kitabu hichi, Danieli 1 mstari wa 15 mpaka wa 20. Danieli 1 mstari wa 15 mpaka wa 20. Hapa tunamuona Daniel pamoja na ndugu zake wamechukuliwa mateka, wameingia kwenye nchi ya ugenini, alafu mfalme anaagiza wale chakula cha kifalme ambako kuna nyama, kuna mvinyo, kuna vitu mbalimbali. Nao wanasema kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, hatuwezi kujichafua na vyakula vya kifalme, tujaribuni sisi kwa kula majani ya kunde alafu na maji tu, alafu mtujaribu baada ya siku 10, ukitukuta tunaendelea kusurvive na tuko vizuri, basi utuache tule iko chakula. Wanapewa nafasi hiyo, na wanapokuja kuangaliwa baada ya hizo siku wanakuta kwamba wako bora kuliko wengine. Ni kitu gani ambacho Daniel amekifanya na Shadrach, Meshach na Abednego? Wameamua kwamba, unajua kumkatalia mfalme kipindi kile kwa inamaanisha nini? Kifo. Huwezi mkatalia mfalme. Kama wanavyosema, mimi niko ofisini, haya ni mambo ya kiofisi tu, nikikataa nitafukuzwa kazi. Ndio Daniel alikuwa kwenye wakati huo huo kama huo unavyosema. Wanaendaga lazima kama kampuni twende kwenye nini? Kwenye disco, twende Redstone. Kwa hiyo mimi nisiposhirikiana na wenzangu, umeona ilivyokaa hiyo, naweza nikafukuzwa kazi. Wanakulaga nyama fulani, na unajua kabisa hizi nyama huyu bosi wetu ana mambo yake anayafanyaga, lakini na wewe kwenye ose, yani nyama tu inakusababisha unamkosea Mungu, unaingia kwenye maagano. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa huku Moshi, lakini kwa mkoa kama kule Dodoma kuna mtu mmoja alikuwa anajenga gorofa kubwa sana ambayo alikuwa analijenga, na anasema hivi, wale watu waliokuwa wanafanya kazi pale wanasema alikuwa kabla hajajenga ni lazima aangushe wanyama wa kutosha usiku ili asubuhi wakijenga mtu asife. Sasa wewe ndo Mungu amekubariki ni contractor, alafu jamaa linalotaka kujenga linaamini mizimu, alafu wewe kwa sababu ni tenda hutaki kuipoteza, unasema acha aeke nini, acha achinje, mimi nitajenga tu. Sema kama unafanya haya mambo, tafadhali tafuta mjenzi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Una raise the standard. Haleluya. Unamheshimisha Mungu wako kwa uliko. Amina. Amina. Hao ndo akina Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego walichokifanya. Na mwisho wa siku Biblia inasema walipokuja kutafuta watu walio bora, wao walipatikana bora. Kwa hiyo utakwepa mambo yao ya kidunia, lakini wakija kwenye kazi, bosi, kazi umepiga kupita vile ambavyo wanataka. Sio tena umewakimbia kwenye mambo yao alafu kwenye kazi tena unachoma. Sio kama umeingia kazini umeacha kusoma Biblia uamke saa 11 umeingia kazini ndio unafungua Biblia kwenye ofisi ya mtu. Hapana.
Yaani atakuwa ikifika kwenye kazi, wakiangalia hata kwenye kamera umefanya kazi kuliko wengine, na bado mambo yao usiki nayo, na bado ukifanya kazi unatoka kuwa bora. Lazima uraise standard, kwa sababu unajua nikienda pale siendi kwa ajili yangu, naenda kwa ajili ya nani? Mungu wangu. Kwa mwisho wa siku watu wakiniona mimi na matokeo yangu waulize, wewe ni mtu wa namna gani unaweza kufanya kazi na usichati ukiwa kwenye kazi? Wewe ni mtu wa namna gani ambao una deliver kila mara? Una raise standard mpaka wanatamani kujua unasali wapi, mchungaji wako ni nani. Natamani siku moja nije hapo kanisani, kwa sababu tunapoenda kule lengo sio tu kufanya kazi kupata msosi, lengo ni kwenda kumtangaza Mungu tuliyembeba. Mtu akiingia kwenye duka lako, akiangalia vile umepanga vitu, vile unafanya mambo, anasema I said, tupate wapi tena mtu kama huyu? Lengo sio tu kutengeneza, kwa sababu mara nyingi tunafanya biashara na kazi na vitu ili tumbo liweze kutulia, lakini hatujui kule Mungu ametupa fursa ya kwenda kufanya nini? Kumtangaza. Kina Daniel, Meshach na Shadrach na Abednego walijua hiki kitu tunachokifanya sio kwa ajili yetu, hichi tunachokifanya ni kwa ajili ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda ni mchache, siwezi kwenda ndani sana. Nitaendelea tu sehemu andiko jingine la Danieli sura ya 2 mstari wa kwanza. Andika tu mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu tutaruka tutaenda mstari wa 17 mpaka 23, alafu tutaruka tena tutaenda mstari wa 26 mpaka 28, alafu tutaruka tena tutaenda mstari wa 45 mpaka 49. Danieli 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5, mstari wa 17 mpaka wa 23, mstari wa 26 mpaka 28, mstari wa 45 mpaka 49. Danieli hapa mfalme anaota ndoto. Unaweza ukaenda kusoma nyumbani. Mfalme anaota ndoto, anaamka asubuhi akumbuki ndoto inasema nini. Kwa mfalme anaita watu ambao wanaaminika kwamba wao wanaweza kutafsiri ndoto, ambao wao wanajua kupunga upepo, ambao walikuwa ni waganga wanaoaminika wa Israel, ambao hakujawahi kuwa na mshauri mwingine wa mfalme ila waganga. Sasa hivi kuna mtu mwingine ameingia, Shadrach, Meshach na Abednego ameingia hapo katikati. Alafu sasa anawaambia, mimi nataka mnitafsirie ndoto. Anasema tu, hamna shida mfalme, tuambie ndoto. Anasema ndoto mimi siijui, nyie mje mniambie ndoto na tafsiri. Anamwambia mfalme, miaka nenda rudi, hiko kitu hakiwezekani. Mtu kukumbuka ndoto yako na mtu kufasiri. Ingekuwa ni kuota umeona kumbuka ndoto uniambie, tungetafsiri. So unajua hata ndoto mtu akikuelezea hivi unaweza ukachukua picha moja nini kijani inamaanisha ustawi na nini, si ndio? Ukatafsiri. Sasa hamna hiyo ndoto tena. Alafu tafsiri pia inahitajika. Na ndoto inamsumbua mfalme, lakini ameamka asubuhi akumbuki. Daniel anainuka, anasema mfalme usijali, yupo Mungu atakayefunua ndoto zako. Daniel anarudi magotini, anawaambia Shadrach, Meshach na Abednego, nimeshachoma huko, nimeshamtangaza Mungu wetu anaweza kutoa majibu. Sasa tupambane hapa kuomba. Soma maandiko utaona. Anawaita, anasema tumsi Mungu na kuomba rehema kwamba Mungu atueleze kwa habari ya ndoto hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo mstari wa 17 pale mpaka 23 anasema Daniel akajibu hapa mstari wa hapa 17 anasema ndipo Daniel akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaeli wenzake. Anasema ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na mwenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Kwa hiyo kupitia Danieli na wale ambao walikuwa ni waganga hawakufanya nini? Hawakuuliwa kwa sababu ya mtu ambaye aliamua ku raise standard. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ni aibu kwamba Wakristo tuko ofisini, alafu inatolewa dili fulani au mtu anaweza kufanya kitu fulani, alafu unaficha kidole chako huku. Bwana Yesu asifiwe. Unajiripua kwamba mimi naweza kuifanya, nipe siku 5. Alafu unaenda kukaa na Mungu. Mungu nifafanulie, tunafanyaje hii kitu? Hii ni kwa utukufu wa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daniel amejiripua, lakini hajawahi kupata hii experience. Bora Yusufu alikuwa ni muota ndoto na ana experience ya huyu hakuwa hata hatujawahi kumuona akiota ndoto. Alafu out of nowhere anainuka, anasema mfalme, yupo Mungu anaweza kutafsiria. Kwa anarudi, lakini amesema kwa ujasiri mbele ya mfalme, lakini anaporudi anasema tuombe rehema, maana ikishindikana tunakufa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yeye ubadili, anaelezea sasa Mungu anaweza kubadili majira. Anasema sasa hapa anakuja kushukuru Mungu kwa sababu Mungu alimfunulia ule mstari wa 20, ukisoma mpaka ule wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mstari wa 24, Daniel akaenda sasa kwa mfalme na kuanza kumuelezea Mungu alikuwa anasema nini kwa habari ya ile ndoto. Haleluya. Mstari wa 45 anasema, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mkono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Mstari wa 46, ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Hapa ndo tunasema mtu ameokupai. Unafanya kitu ambacho watu hawakuwahi kutegemea, anashindwa afanye nini. Mtu anakukabidhi funguo ya gari, mtu anakukabidhi kiwanja, hajui afanye nini. Sasa hiki ndo kiwango ambacho Mungu anataka tuishi katika maisha yetu ya kiroho. Yaani kama wewe ni mtu ambaye unafanya huduma ya kuombea watu, uraise standard kiasi kwamba kiwete atembee. Yaani unasema kwamba Mungu hawezi kuponya. Yaani kiwete anayejulikana katika mkoa huu uombe mpaka afanye nini? Atembee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo inachukua mtu mwenye hasira ambaye anatamani kumtambulisha Mungu wake. Nje ya hapo unachukulia tu kwamba huyo apelekwe KCMC, apewe kiti nini nini. Unajua kuna miaka ambayo nakumbuka mtumishi mmoja, sikumbuki kama anaitwa nani, ambaye hapa Tanzania, ambaye alishawahi kuombea mtu mwenye mguu mfupi ukarefuka. Nadhani ni Mwakasege mama, eh? Mwakasege. Mguu mfupi hivi mbele za watu, kale kamguu kafupi kapo huku kakanyooka hivi kakalingana na mguu mwingine. Sasa hivi wagonjwa wakija unasema huyo mpeleke akahudumiwe kule kwenye. Sisemi ni vibaya, sisemi ni vibaya. Lakini iko wapi watu wenye hasira hizo ambao wana hasira ndani ya kudhihirisha miujiza ya kimungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wanainuka, wanadhihirisha mpaka mfalme anasema this is too much. Anashindwa kwamba sasa hawa ni watumishi wa Mungu, lakini ambacho anaweza kukifanya ni kuwainamia hawa, pamoja na kwamba ni wanadamu. Na sadaka hakupewa Mungu. Hakupewa Mungu, walipewa kina Danieli kwa sababu ya Mungu aliombeba. Sasa wao, wewe Mungu amekubariki, wewe uwe na akili sasa uongeze kwamba hii haikuwa ya kwangu. Kwa hiyo kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu ya kwangu. Au Mungu anaweza kukwambia yote nitolee, au ikatae, kama ambavyo wakina Elia alikataa sadaka. Gehazi akajaribu kuila, kumbe ile sadaka ilikuwa imebeba ukoma. Kwenye issue ya sadaka mimi niko makini sana. Mungu ananiambia nifanye nini hata kama na uhitaji. Sio kila sadaka unakula. Kuna sadaka unakula unaanza unabaki mjane. Sasa umekula sadaka ya mama ambaye amefiwa na mume na hujui ameombea maombi gani. Bwana Yesu asifiwe. So unapo raise standard kutakuwa na baraka na marupurupu ya kimungu hapa hapa duniani, sio mbinguni, hapa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme. Hapo anasema awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akamuinua, akampa nafasi. Na Danieli alipoinuka akainua na ndugu zake, hakwenda peke yake. Shadrach, Meshach na Abednego wakapewa majimbo, wakatawala pamoja naye. Kwa nini? Walikuwa wanaomba pamoja naye kwa ajili ya tafsiri. Kwa hiyo usiwaache watu ambao wanaombea maisha yako hata siku moja, usiwaache. Wamekuombea kazi ukapata kazi. Ili jambo la kwamba unabarikiwa na kazi alafu unaondoka tu, unaenda kusema unamtolea mchungaji mwingine huko sijui wapi, na wakati mtu alikuwa anakuombea hapa, kwa mfano labda Pastor Sasa amekuwa amekaa na wewe, kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka watu ambao waliomba na wewe kutengeneza muujiza ambao umeupata.
Daniel anakumbuka Meshach, Shadrach, akamwambia mfalme, anasema kwa kuomba kwa Daniel mfalme akawapatia maeneo. Kwa tunavyoinuka, hatuinuki tu sisi, mimi nikainuka peke yangu, natafuta na wengine wa kwenye ufalme wa Mungu ambao nitawapachika huko kwenye majimbo, nao waendelee kutamalaki huko na waendelee kuonyesha standard ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipande kwenye maisha peke yako. Juu ni paupweke sana ukiwa mwenyewe. Muulize tajiri atakwambia. Inafika mahali hana marafiki. Inafika mahali haezi, hajui nani wa kumwamini. Ukiwa unapanda juu, panda na wengine ili usiwe lonely. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hapo juu pana upweke sana. Usiwaache waliokusaidia. Haleluya. Haleluya. Daniel 3. Daniel 3. Nataka nihame hapa lakini najikuta naendelea hapa. Daniel 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nasema Nebukadreza akafanya mfano wa sanamu ya dhahabu, hapo akasema watu waliinamie, waliabudu. Lakini ukiangalia kwa umakini hapa mwanzo anasema hivi, aliita viongozi wote kama tu wanafanya tafrija ya kulizindua sanamu. Sijui kama mnaelewa. Sababu Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri. Yaani alipoliweka sanamu ni kama sisi tunavyoambiwa sasa. Hii naomba isiende hii. Utakata Tom. Kwa watu walijua kwamba hapa tunapoenda tunaenda kuangalia sanamu la dhahabu. Imeisha hiyo. Sanamu la nini? La dhahabu imeisha. Wasijue ni ibada. Walipofika wanasikia pambarabam, asiyeinama anachomwa kwenye moto. Wakasema tumejikuta bahati mbaya tuko hapa, lakini hatusujudu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa mstari ule wa kwanza mpaka wa 6, alafu mstari wa 12 mpaka 21. Wanaambia mfalme, kwa habari ya hili jambo hatuna lugha nyingine ya kuongea na wewe. Kama unatutumba tutupe. Sisi usitupe another chance. Hakuwa anataka kuwapa fursa nyingine, labda hawajasikia tarumbeta, labda kwa sababu mfalme yuko mbele yao wataogopa. Lakini majamaa wamesema we are setting the standard. Tunaweka kiwango kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba Mungu wetu ndiye aabudiwe kwenye nchi hii. Kwa lolote liwalo tuko tayari kulipa. Mstari ule wa 24 mpaka 30. 24 mpaka 30 anasemaje? Anasema ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli ye mfalme. Anasema akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Mimi nataka miujiza kwenye maisha yangu, nataka Bwana anitokezee. Lazima uset standard ili Bwana akutokezee. Lazima ufanye uthubutu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja nilisikia alisema alifunga mwaka mzima. Mwaka mzima amefunga. Anautafuta uso wa Mungu. Anakula tu jioni. Akaona haitoshi, akaenda miaka 5. Lengo lake tu nguvu ya Mungu, akisimama mbele, nguvu ya Mungu idhihirike. Hicho tu, yani sio kitu kingine, hicho tu. Miaka 5 mtu anamtafuta Mungu kwa mifungo na maombi. Anasema akiwa kazini anaomba. Akiwa kazini huko kwenye katikati ya kazi anaomba, ananena kwa lugha. Anaendesha gari anaomba. Anafanya nini? Anaomba. Anaomba, anaomba, anaomba. Na kweli akiingia sasa hivi hapa, kuna kipindi alikuja akaenda da. Akiingia hapa sasa hivi, mkapiga nyimbo kwa kuabudu pakakaa kimya, akiingia hivi unashangaa kule mambo yanaanza. Kama kuna mtu ana pepo, kabla hajasema haleluya, yani akipanda tu madhabahuni hivi mnausikia uwepo wa Mungu. Akianza kuhudumu, nakumbuka nilisikia habari yake, akianza kuhudumu hata watoto hawalii. Sijui zile hamna kiu, kama kuna kitu kimefunga mpaka midomo ya watoto. Kimya. Bwana Yesu asifiwe. Moses Serulo Yule mtumishi anashuka kwenye ndege hivi, watu wanaotaka kumpokea wachungaji wanaanguka kama wamepigwa kideri, yani wanatupwa. Sio ile kuanguka eti unaanguka hivi, yani kuna nguvu inawapush wanaenda kule. Haionekani hata haijulikani kitu gani kimekusukuma. Aliingia hivi Tanzania ta da. Kiongozi mmoja wa serikali akamwambia, baba, ishia hapo, nenda. Na ndio alikuwa mwisho wa yeye kuingia Tanzania. Hakuwahi kurudi mpaka umauti wake. Wanasema kwa kipindi kile ndege yake ilipopita juu ya ile hospitali inaitwaje? Hospitali ya Dar ile inaitwa hii ya hospitali kubwa tu ya rufaa inaitwaje? Muhimbili. Kuna baadhi ya maiti ziliamka kwa ndege kupita angani tu juu ya ile hospitali. Akaona hii kitu ni kitu gani hatujawahi kuona. Mwambia ise mzee, barikiwe, tutaonana tena. Bwana Yesu asifiwe. Huu naye kuambia kuna waganga wa Uganda. Mmoja alikuwa ni mchawi mkubwa wa Afrika ambaye anashuhudia kwamba aliposikika kwamba anakuja Uganda, waliambiwa waende kilomita 500 kama sio 1000 mbali na mji wa Uganda. Sawa? Na akiondoka wasirudi mjini mpaka zimepita siku 21, kwa sababu wakirudi kabla ya siku 21 ile nguvu aliyoiacha bado ipo, watageuka na kuokoka. Huyo ndo mtu nayemuongelea. Watu ambao wamesema tuna raise standard ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao watataka kumtangaza Mungu wao wako wapi? Kwa unaona kiongozi lazima ajitofautishe na watu wengine ili aweze kutandawa. Ukiangalia ule mstari wa 24 ukiendelea mpaka pale 28, anasema Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumainia, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila la watu na kila taifa na kila lugha watakao nena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach. Yaani mfalme amechanganyikiwa kiasi kwamba haruhusu mtu yoyote anene vibaya juu ya huyo Mungu wenu, kwa sababu ya level ya standard ya mambo ambayo umeyafanya. Unainuka ofisini, umekuwa ukiombea ofisini, umekuwa ukienda level ya juu sana ya kiroho, na Mungu anakufunulia kuna dili inakuja, kuna watu wanakuja na wataangusha nani kampuni. Afu unawaambia ise, Mungu amenishirikisha. Tena unaweza ukawa hata ni mfagiaji wa ofisi, maana nimekuwa nikiwaombea na nasikia kuna dili inakuja, kuna watu hawa watakuja na Mungu anasema mkifanya nao wataiua kampuni. Alafu wanakuja wanataka kukudharau hivi kidogo, wanashangaa wametapeliwa milioni 20. Oh, wanasema na aabudiwe Mungu wa fulani. Kwanza sasa hivi kwenye vikao utaingia. Kwa nini? Ume raise standard kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka. Kwa kiongozi lazima akatae ukawaida. Yaani ni marufuku kuona kuyachukua kuruhusu mambo yaende ili mradi kwa kiongozi. Kama unataka kuokupai, usikubali mambo yakaenda kama yalivyozoeleka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una kwamba kuna uwezo wa kwenda zaidi ya yaliyopo. Kuna uwezo wa mambo kufanyika kuliko yanavyofanyika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wanasema wanaume labda hawapatikani sasa hivi wanaume, lakini unatakiwa uone mbali zaidi na kuona kwamba wanaume wanapatikana, vijana, kwamba vijana wanaweza kupatikana. Kuna namna una raise the standard. Tufanye nini ili wao watu wapatikane? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi ambaye ana raise standard hakubali kisingizio chochote kumzuia. Hawa kina Shadrach, Meshach na Abednego, watu waliokuwa wanaenda kuwatupa, aliyekuwa anachochea moto mwenyewe alikufa. Sio kwamba ni trailer, yani sio kwamba ni kitu, ni story. Unaona kabisa anayechochea moto yule pale anakufa, afu unaambiwa sasa tunaenda kuwatupa. Hivi huwezi jiuliza hiyo kitu. Lakini bado akasema hapana, tunayemjua atatuokoa na moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna Nimesema inahitaji nini? Hekima. Hekima ni kuwa na neno la Mungu katika eneo fulani. Ukiangalia Wafalme leo nadhani tutahitimishia hapa, alafu kesho tutaendelea na eneo jingine. Wafalme wa Kwanza mstari wa 3 sura ya 3 mpaka ile ya 14. Biblia inasema Sulemani naye akampenda Bwana, akaenda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanya. Sasa tunaweza kuelewa historia, unaweza kwenda kuisoma nyumbani, lakini anasema umemfanya baba yangu kutawala miaka yote, na mimi umeniweka kwa niaba yake, basi naomba unipe hekima. Tena akuomba hekima, alisema nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, moyo wa adili, ili niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Sulemani hakuomba hekima, aliomba moyo wa adili, moyo unaopambanua nini? Mema na mabaya. Kwa hiyo tunaelewa hekima ndio huo moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unamwona alienda level ya juu kwa sababu alikuwa anataka kuna kiwango alikuwa anakitafuta na Mungu, na kuna kiwango cha majibu alikuwa anakitafuta. Alibidi atoe. Biblia inasema alitoa dhabihu ya ng'ombe 1,000 nyingi, sio 2,000, nyingi. Yaani ni maelfu yasiyohesabika, mpaka asikie Mungu amenena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiongozi ni mtu atakayeenda mbali. Nilikuwa naongea leo na mtu mmoja, watu wa Rizi wakana ananiambia, Pastor, kule juu kule tunapopanda kwenye mlima kuna baadhi ya watu wanapanda mlima alafu wanachukua yale mawe ya mlima wanapeleka kwa waganga na kutoa sadaka ili mtu yoyote asipate tenda ya kupandisha wazungu kule ila wao, mpaka ya kwao imejaa. Hao ni ufalme wa giza, wako tayari kufanya hivyo. Wanachukua jiwe kule linapelekwa kwa mganga, linanenewa na watu wengine hawapati wateja mpaka ile kampuni imejaa full booked, ndio watu wengine wanapata wateja. Yupo tayari kutoa sadaka yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ukifanya kazi na hao watu wa namna hiyo, wakikupa hela yao hufanyi chochote. Watu wote ambao wameenda kule wakachukua hizo hela zao wanaishia kuwa tu walevi. Yaani ile hela utaishia kwenye ulevi na kuwa tu mtu wa kawaida. Hamna ambacho utakao kukifanya. Watu ambao wamefanya maagano. Anakwambia angalia kampuni zao. Wao wanajenga, lakini wale watu wao wa karibu hawana chochote, hawana maisha. Wao wanakuwa na hela, lakini ukiangalia maisha yao wao ya watu ambao wanafanya nao kazi hawawi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikajifunza hii siri. Kuna vitu lazima ufanye zaidi ili uweze kuona matokeo ya tofauti. Yeye alitoa elfu nyingi na kumuomba Mungu hekima. Ukiendelea kusoma huko mpaka chini, Biblia inasema, ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema Sulemani ndio alioandika vitabu kuhusu mimea na mwili wa mwanadamu. Biology imetoka kwa nani? Kwa Sulemani. Tunasoma leo biology na tiba ya mimea sijui nini, vyote hivyo unavyovisikia ni Sulemani alipewa hiyo hekima na Mungu. Ndio mwandishi aliyeandika. Biblia inasema alikuwa na hekima kuliko wafalme wa Misri. Unajua Misri ndio ilikuwa taifa linaloongoza kwa teknolojia. Misri wamejua teknolojia mapema mno. Walikuwa na teknolojia ambayo ilikuwa ni ya kichawi. Kwa kuna vitu walikuwa wanafumbuliwa kutoka kwenye ufalme wa giza. Kwa wakawa watu wenye hekima, wanajua kalenda imetokea Egypt. Mnajua hilo? Misri ndio imetengeneza kalenda. Misri ndio imetengeneza zile darubini, ile dira. Misri ndio imeandika hesabu, ndio imekuja na 1 2 namba imetoka Misri. Calculation, algebra, vitu vyote hivyo vimetokea wapi? Misri. Sasa unaambiwa yeye alipewa hekima kuliko. Kwa sayansi ambayo ulikuja ukaiona ikazaliwa baadaye ilitoka kwa Sulemani. Lakini alifanya nini? Alilipa gharama, aliinua kiwango cha ibada. Mpaka Mungu akasema hapana, hizi sadaka nimezisikia, unataka nini? Mungu mwenyewe personal alimtokea akamwambia unataka nikupe nini?
Na Biblia inasema katika wafalme hakutakaa duniani kukawa na mfalme mwenye hekima na mwenye utajiri na maarifa kama ya Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni mtu ambaye aliamua kuomba kwa Mungu. Wafalme sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 34, Biblia inasema Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Ukisoma mpaka chini hapa anaelezea mpaka vitabu ambavyo Sulemani aliandika. Anasema mstari ule wa 30, hekima ya Sulemani ikapita hekima za wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwezrahi na Heman na Kalkoli na Darda wana wa Maholi. Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyomzunguka. Naye akanena mifano 3,000. Mifano 3,000. Yani hizo ni mithali. He spoke 3,000 proverbs. 3,000 proverbs. Kwa kumbe mithali zilikuwa 3,000. Hizi 31 ni chache katika 3,000 alizoziandika Sulemani. Hiyo mifano ambayo imeandikwa kwa Kiswahili, kwa Kiingereza inaitwa proverbs, ambayo ni mithali 3,000. Alafu anasema aliandika nyimbo 5,000. 5,000 kama sijakosea, anasema 1,005, 1,005. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni nyimbo. Wimbo ulio bora ni sehemu ndogo ya nyimbo 1,005 za nani? Za Sulemani. Kwa kuna vingine havipo. Maana Biblia inasema kwamba tungeandika vitu vyote huku isingetosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea unaweza ukaenda kusoma nyumbani Wafalme 10 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Wafalme wa kwanza 10 mstari wa kwanza mpaka 13, lakini mimi nitasoma wa 9. Anasema mfalme yule malkia alipofika akasema, na aimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli, kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele, kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme ufanyaye hukumu na haki. Umeona, unapoyafanya haya yote, mwisho wa siku atakayevuma sio wewe. Watu watasikia na kumtukuza Mungu uliyembeba. Anasema na atukuzwe Mungu, sio Sulemani. Kwa mwisho wa siku tunapoyafanya haya, lazima nia yetu iwe kwamba Mungu wetu atukuzwe. Pamoja na kwamba sisi tutatambulika, lakini atakayetukuzwa ni nani? Mungu wetu. Kwa kazi nayoifanya natakiwa niifanye ili Mungu wangu atukuzwe mwisho wa siku. Kwa lazima niinue viwango kiasi kwamba hata watu wa mataifa wakiangalia kile ninachokifanya waseme Mungu wa Dennis atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie na Yakobo 1:5. Yakobo 1:5. Yakobo 1:5. Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Tumejua ili uweze ku raise standard unahitaji hekima, lakini hekima ndio kitu pekee nakiona kwenye neno la Mungu ambacho you can omba. Una uwezo wa kuiomba hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hekima nikusaidie, Biblia inasema hamna maana mnaomba vibaya, si ndio? Kwa sababu hii hekima huipati ili wewe ung'ae. Hii hekima unaipata ili watu wakikuona wewe wamtukuze Mungu. Kwa Mungu nipe aina ya hekima ambayo itafunua aina ya vitu ambavyo watu wakiniangalia watajua sio Dennis, ila huyu Mungu ambaye Dennis amembeba. Biblia inasema walipowaona kina Petro wakawaangalia ni watu ambao hawajasoma, wakashangaa wakasema walikuwa na Yesu.
Hawakuwa na kitu kingine cha kusema. Hawakusema elimu, hawakusema wameenda kwenye Bible study, hawakusema walienda kwenye darasa la theolojia, hawakusema wameenda sijui kwenye darasa gani, sijui wako chini ya mfalme. Waligundua hii elimu na hii namna wanafanya hawa walikuwa na Yesu. Kwa hiyo tunaomba hekima ambayo mwisho wa siku mtu akituangalia hataona hekima yetu ya darasani, hataona cheti chetu, bali akiona matendo yetu atajua hii hekima sio hekima ya darasani, hii ni hekima ya Mungu mtu anayo. Alafu anamtukuza Mungu aliyembeba. Bwana Yesu asifiwe. Si unaweza ukainuka pale ulipo tuombe kwa dakika chache, tuseme ombi hili, si ndio? Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba sawa sawa neno lako. Umesema mtu yoyote wa kwenu akiona amepungukiwa na hekima na aombe kwako, nawe utampatia. Mungu usiye na upendeleo utampatia. Leo Bwana ninaomba aina ya hekima ambayo Bwana itakuletea wewe utukufu. Neno lako linasema kwenye kitabu cha Isaya, sisi ndio wale watu uliojifanyia kwa ajili ya utukufu wako, ili ujipatie utukufu na ili tukuletee sifa. Jehova, ninaomba hekima ile ya aina ambayo watu wataona na kuuona mkono wako, watambue ni kwa sababu uko kwenye maisha yangu. Omba katika jina la Yesu. Baba, ninaomba hekima ambayo ni ya tofauti, ambayo kila atakayeniona asiwe na ushahidi wa uweza wangu, wa elimu, wa shule niliyosoma, wa jinsi nimejifunza biashara. Hiyo hekima ikawe ni hekima ambayo kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu wataona kabisa huyu sio Dennis. Huyu sio Dennis tunayemjua, maana kuna nguvu inayomwezesha ya tofauti. Hii hekima sio hekima inayopatikana kwenye vitabu vya kibinadamu. Hivyo Bwana, achilia hekima hiyo kwenye kufundisha kwangu, achilia hekima hiyo kwenye kukanya kwangu, achilia hekima hiyo kwenye malezi yangu, achilia hekima hiyo kwenye kuishi na mke wangu, achilia hekima hiyo ya namna ambayo atagundua si Dennis ambaye anaishi na mimi, ila hii hekima nimemchukua Mungu ili kuishi ndani yake na kuweza kuishi na mimi kwa namna hii. Maana hata kule bosi wangu atakaponiona nikiwa nafanya kazi akagundue huyu sio Dennis, kuna kitu kinamwezesha. Kama ilivyokuwa kwa kina Petro walipoonekana waki raise the standard, wakiponya kwa vivuli vyao katika jina la Yesu, watu wakagundua hii aina ya elimu, hii aina ya nguvu sio nguvu ya kina Petro, hii ni nguvu ambayo imetokana na Mungu ndani ya kina Petro. Wakatambua kwamba ni kwa sababu walikuwa wanatembea na Yesu. Hivyo Bwana, natamani unipe hekima ambayo itanifanya nikiingia sokoni watu wasinione mimi, watu watambue kwamba nimekuwa nikiketi na wewe mahali sirini. Nisaidie Bwana namna ya kufanya biashara ambayo Bwana haitafanana na wanavyosema kwenye mitandao na wanavyofanya watu wengine. Nipe Bwana namna ya tofauti ya ufundishaji ambayo haitokani tu Bwana na elimu ya theolojia ambayo inatolewa kwenye vyuo. Nipe mafunuo yasiyofanana na kile ambacho kimejulikana kwenye ulimwengu huu. Nipe Bwana, umesema nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Nawe Bwana umesema utaijaza nchi na utukufu wako kama maji ya bahari. Naomba Bwana ukaachilie hayo maarifa kupitia mimi Bwana, ukaachilie hayo maarifa kupitia maisha yangu, ukaachilie hizo hekima na mafunuo ambayo atawatoa watu, mafunuo ambayo Bwana atanena na maisha na hali za watu walipo sasa, katika jina la Yesu Kristo. Tuma neno lako Bwana, tuma nguvu yako Bwana, tuma hekima ya kiungu, hekima ambayo ilimwezesha Sulemani kuweza kukaa na watu, hekima iliyomwezesha Sulemani kuweza kuongea na wafalme na malkia, nao akatetemeka na mioyo yao ikasinyaa ndani yao, ikanyong'onyea ndani yao, wakajikuta hawana cha kusema, wakajikuta wanaishiwa na pumzi kwa sababu ya kile ambacho umekifanya kitendeke kupitia hekima uliyoiweka katika maisha ya Sulemani. Katika jina la Yesu ninaomba Bwana, umeniruhusu kuomba hekima. Ningeweza kuomba fedha, ningeweza kuomba chochote, lakini jioni ya leo ninaomba ile aina ya hekima ambayo Bwana haielezeki kwa namna ya kibinadamu, hekima ambayo Bwana itasababisha mambo kutendeka, hekima ambayo Bwana itanisaidia kuishi na watu, hekima ambayo itanisaidia kushirikiana na watu wengine, katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie Bwana kujua namna ya kuingia na kutoka mbele ya wakuu, katika jina la Yesu, namna ya kuongea mbele ya wafalme, namna ya kuongea mbele ya viongozi, namna ya kuongea ndani ya watu wakuu, namna ya kuongea mbele ya mataifa, katika jina la Yesu.
Namna ya kuongea mbele ya watu wa kila aina, jamii mbalimbali, hulka mbalimbali, mataifa mbalimbali, rangi mbalimbali, katika jina la Yesu. Nifanye Bwana kuwa na ulimi utakaopenya katika jina la Yesu. Nifanye kuwa na sauti itakaopenya katika jina la Yesu. Nifanye Bwana kuwa na hekima isiyoelezeka katika namna ninavyofanya mambo yangu kwa jina la Yesu Kristo. Umeniruhusu niombe hekima, nami ninaomba hekima, kichwa changu kikajazwe na hekima. Wale maneno ambayo nilitamkiwa na wazazi wangu kipindi nakuwa, kwamba mimi ni bongolala, kwamba mimi ni kichwa kisichoshika, ni kichwa maji, Bwana leo ninageuza kwa jina la Yesu, maana hekima yako inageuza maisha yangu. Hekima yako inanifanya Bwana kuwa kama Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego, nitapatikana mara 10 bora kuliko wengine katika jina la Yesu. Haijalishi nimetamkiwa nini, haijalishi kweli imekuwa ni kweli kwenye masomo na feli labda, haijalishi Bwana imekuwa nikishindwa kudeliver mambo, lakini kuanzia leo ninapokea nguvu. Hata kina Petro walikuwa wawezi Bwana, waliteseka usiku kucha wakifanya kazi ya kuchosha, lakini ulipoingia kwenye maisha yao Bwana, walijua the target, walijua ni wapi pa kufanya, ni wapi pa kuweka nyavu, ni wapi pa kufanya mambo yatokee, na Bwana wakageuka, sio tu kwenye mambo ya kimwili, hata kwenye mambo ya kiroho wakawa Bwana wana nyavu zinazokamata katika jina la Yesu. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Kichwa changu umekiumba wewe, akili yangu umeiumba wewe, wewe ndio umesababisha Bwana mifupa inakuwa bila mimi kupiga hesabu, akili imekuwa ikiendesha. Ninaomba kuanzia sasa a divine mind. Baba niinue Baba, Baba niinue Baba. Wewe unayeinua vitu vinyonge, wewe unayevinua vitu vinyonge, achilia hekima yako, achilia mguso wako kwenye maisha yangu. Nimekataa kubaki vile nilivyo, nimekataa kutumia lawama mbalimbali na visingizio mbalimbali. Kuanzia leo Bwana nimegundua ninaweza kuomba hekima, ninaitia hekima, ninaitia hekima kwenye namna ya kutumia fedha, ninaitia hekima kwenye namna ya kufanya mambo ya kiroho, kubalance maisha ya kiroho na maisha ya kawaida, kuweza kubalance maisha ya watoto wangu na mke wangu na kazi zangu, kwa sababu unanipa hekima, unanipa maarifa. Umesema tutaishi nao kwa akili. Nipe maarifa, nipe hekima Bwana. Asikae akaona amechoka ndoa, asikae akaona kama amepoteza, asikae akaona kama amepoteza wakati kuwa na mimi, katika jina la Yesu. Nipe hekima Bwana, nipe hekima Bwana, watoto wangu wasichoke, wasijute kuzaliwa kwenye familia hii. Nipe hekima Bwana, nipe hekima Bwana, bosi wangu asijute kuniajiri kwenye hii ofisi. Nipe hekima Bwana kwenye hii biashara ninayoifanya Bwana, nisijute huu mtaji ambao nimeuwekeza, katika jina la Yesu. Nipe hekima ambao Bwana ielezeki, inaweza kuzaa, inaweza kuleta utukufu kwako Bwana, inaweza kuleta matokeo, na mwisho wa siku Bwana, sifa na utukufu zikurudie wewe, katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen, amen, amen. Hallelujah. Uko hapa hujampa Kristo maisha. Tumeongea kuhusu hekima na kuraise standard. Huwezi kuinua viwango kama Mungu hayuko pamoja na wewe. Uko hapa huja connect your life to Christ, hujaunganisha maisha yako na Kristo. Hebu nione mkono wako, hebu nione mkono wako. Amen. Wewe ambao unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, basi kama uko hapo na unasikia kabisa ndani ya moyo wako kama nataka kuunganisha maisha yangu na Kristo, nataka ushahidi wa mambo kama haya ambao pastor unazungumza, basi sali sala hii nyuma yangu, sema: Yesu, ingia ndani yangu kuanzia leo. Maisha yangu hayafai kitu bila wewe kuingia ndani yangu. Achilia pumzi ya uhai ndani yangu, ingia na uishi ndani yangu. Kuanzia leo niwe kiumbe kipya, ya kale yote yapite, nami niwe mtu mpya. Kuanzia leo ninakukiri wewe ni Bwana na kiongozi na mfalme wa maisha yangu. Sitaondoshwa kwako. Nimemkataa shetani na mambo yake yote. Damu yako imelipa kila deni nalodaiwa. Na kuanzia leo Roho Mtakatifu ananibatiza kwa nguvu na uweza wake katika jina la Yesu. Baba, ninamwombea ndugu huyu anayenitazama. Bwana, achilia nguvu yako, achilia upako wako, achilia miujiza, ishara na hekima isiyoelezeka kwake kuanzia sasa. Bwana, umesema onjeni muone kuwa Bwana ni mwema. Anapoonja akaone Ushahidi ya kwamba Bwana hekima inatoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Amelindwa, ametunzwa na kuhifadhiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Namba zetu za matoleo kama unataka kushiriki kutoa sadaka yako zinapita hapo chini kwenye screen, lakini namba zetu za mawasiliano kwa ajili ya maombi zaidi zitakuwa zikipita hapo. Kwa hiyo nipigie, tupigie, tutaweze kuhudumia maisha yako na Mungu akubariki. Shalom.